Asante, asante, asante kwa neema ya Mungu, asante kwa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Na washukuru wote katika nyumba ya Bwana, wale wote Mungu amewapenda. Hakika hii ni siku ya furaha, siku ya upendo ambayo ametenga mimi na wewe. Tubarikiwe siku ya leo. Mimi hata nasikia tu niombe na niende. Bwana asifiwe. Ninapoimba wimbo mkiona ninaruka, siruki kwa sababu naruka unione. Kuna kitu huwa inanisumbua. Ndio nasikia hiyo kitu inanirusha juu. Kwa hiyo nasikia uwepo wa Bwana ukiwa mahali hapa. Naona utukufu wa Mungu ushashuka mahali hapa. Kwa hiyo pokea lako uende nalo nyumbani. Majina yangu naitwa Reverend Rebecca Shamola. Namshukuru Mungu. Ujumbe wangu ni kuondoka. Tumeondoka. Kama wewe utabaki ni shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Kali la Bwana Yesu limeondoka. Linataka wateule wenye nguvu ndio wataingia ndani. Bwana asifiwe. Msomaji nipatie ujumbe mahali pale.
Okay, nitasoma Genesis chapter 19 kuanzia mwanzo. Inasema hivi: Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Bwana abariki andiko.
Verse 9. Verse 9. Hapo tu.
Okay, verse 9 inasema hivi: Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa.
Basi. Asante. Bwana asifiwe. Nilipokuwa ninasoma ujumbe huu ulinigusa moyo wangu na nikaona hata wewe ubarikiwe. Lutu walipokuwa na mtumishi wa Mungu Ibrahimu, walikaa pamoja, wakatembea pamoja, wakakaa pamoja, wakakula pamoja. Mungu alipoambia Ibrahimu aondoke, aliondoka na Lutu. Walipofika nchi ambao walikuwa wanaenda, tunaona kwamba ilibidi wakosane, wawachane. Na ni nini iliwakosanisha? Wafanyakazi walianza fitina kwa ajili ya malisho, kwa ajili ya maji. Nikaona si wafanyakazi wanasababisha, ni Mungu anasababisha Lutu wawachane na Ibrahimu. Hapo tumesoma ndio tunaona ya kwamba Ibrahimu alimwambia Lutu kuja, akamwambia ninakupenda sana, ndani ya moyo wangu ninakupenda, ninakujua vizuri sana, nimekulea ukiwa mdogo mpaka mahali umefika. Saa imefika sasa, nimesikia sauti ya Mungu ya kwamba tuachane, sitachagua, wewe chagua. Lutu akachagua Sodoma. Ibrahimu akamwambia basi ondoka uende. Akaenda akaishi Sodoma. Alipofika kule, wapendwa, alijua Mungu. Hata kama kulikuwa na vikwazo na Ibrahimu alimjua Mungu. Bwana.
Na Mungu wake hakumwacha kule. Mungu wake alimfuatilia. Na ndiposa tunaona Mungu amechoka na nchi ya Sodoma. Inaitwa Sodoma na Gomora. Mungu amechoka kwa dhambi ambao walikuwa wanatenda. Biblia inasema walikuwa wanatenda dhambi zile hazitaki kutajwa mbele ya watu. Kuna dhambi zingine ukitaja mbele ya watu ni aibu. Lakini mahali pale utajasia zilikuwa dhambi za aina gani? Mungu akiwa mbinguni, Mungu akachoka, Mungu akakasirika, akashindwa nitafanya nini hao watu? Akasema ile kitu nitafanya, nimetuma wahubiri, wanawahubiria, wamekataa kutubu, wamekataa kujikana, wamekataa kuacha dhambi zao. Na mimi napenda hii mji wa Sodoma. Mungu akatuma malaika akamwambia, sasa mimi nimechoka, nataka nichome ile mji, sitaki kuona mtu ndani, sitaki kuona chochote ndani. Ndio mahali tumefika. Mungu ametuma malaika. Kwa nini ametuma malaika? Mungu amechoka. Mwenyewe angeenda angewahurumia, kwa sababu kuchoma na moto si kitu rahisi. Malaika walipoenda, walienda kuchwa kwa kiwanja ambacho kilikuwa karibu na Lutu. Na jioni Lutu alikuwa amekaa nje ya mlango wake anavuta hewa. Akaona watu wawili wanatembea tembea kwa uwanja, wanakaa wamechoka, wameshindwa, wataenda wapi? Lutu akatoka akaenda akawasalimia, akawaambia mlikuwa mnaenda wapi? Wakamwambia tumefika mahali tulikuwa tunaenda. Lutu na roho safi akawaambia, sasa hamtalala hapo uwanjani, kujeni twende kwa nyumba yangu. Walisema tu kutumwa kwa nyumba ya mtu, lakini Lutu aliwashurutisha akawaambia, tafadhali ninaomba mkilala hapa kuna mikora, kuna wezi, kuna wanyama watakuwa kula, kujeni mwende kwangu. Aliwaona wamechafuka, wametembea vumbi, wametembea wana chakula, wako na njaa, wameparara. Kwa nini Mungu amewatuma waende kufanya kazi? Bwana Yesu asifiwe. Walisikia sauti ya Lutu wakati wakaenda kwa nyumba ya Lutu. Ile Lutu alifanya, alianza kukaramia watumishi wa Mungu. Aliona wamechoka sana, akajua mtu akitoka sana, ukimpa maji baridi aoge, atapata nguvu, atapata pumziko. Aliwapatia maji watumishi malaika wakaoga, akapika chakula wakakula. Angalia, sijasikia mke wa Lutu akitajwa pale. Ni Lutu mwenyewe ameenda uwanjani, amepombeleza watumishi. Sijasikia mke wake akitajwa ya kwamba wakati wageni waliingia, yeye ndio alileta maji, yeye ndio aliwaosha, yeye ndio alileta chakula. Ni Lutu mwenyewe alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni Lutu alijua ni malaika. Mke wa Lutu hakutambua malaika, alijua ni wanaume wa kawaida, wale wanatembeanga kwa nyumba za watu wakitaka saba, wale wanatembeanga Hilo swali utanisaidia wewe ambao unaniangalia na wewe ambao umekaa hapa. Mimi huwa najiuliza, wakati ya malaika walianza kupeana instruction kwa Lutu, huyu mama alikuwa ameenda wapi? Hakusikia kwamba kuna hatari, hakusikia kwamba moto inataka kuwashwa na kiberiti, Sodoma inachomeka. Huyu mama alikuwa wapi? Bwana asifiwe. Alikuwa ameenda kwa vitina, alikuwa ameenda kulandalanda, akakuja akapata mume wake amejipanga na watoto wake, akaingia tu ndani na makelele na kugombana. Mbona unajipanga hapa? Hawa ni watu gani umeleta kwa nyumba? Hawa ni watu gani unapikia chakula? Walikwambia wanakuja, umeharibu chakula. Ajui ile iko nyuma yake, ajui hatari inamkondolea macho, ajui kifo yake imefika, ajui maibu yake imefika saa hiyo. Oh Jesus, riposa
Rima. Takatifu.
nasema nini? Hey, wapendwa, pengine wewe ni mke wa mchungaji, pengine wewe ni mume wa mchungaji, hujatambua upako wa mume wako. Ninakuletea habari njema, unaweza kubadilisha nia, unaweza kurudi chini, unaweza kutafuta Mungu. Ni mtu gani ninaishi na yeye? Kwa nini alichaguliwa kuwa mchungaji? Umheshimu kama mume mchungaji, umheshimu kama mke mchungaji.
Asante Bwana. Haleluya.
Huyu mama alikuja na vita, hajui mambo imeanzia wapi, hajui ni malaika, akaanza na vita kama kawaida.
Asante Jehova.
Unajua kuna mama akiingia kwa nyumba, majirani wanazima redio, majirani wanaanza kusikiza kwa madirisha, wanaanza kusikiza kwa milango, vita kwa nyumba, kugombana. Huyu mama hiyo tabia ndio alikuwa nayo. Alikuja amechelewa, safari yake iliharibika, safari yake ilikuwa mbaya. Alisema ningelijua, ningejua huyu ni mtumishi, ningelijua singaangalia ile alikuwa anafanya hapo nyuma. Wapendwa, kuna watu wana focus kwa ile ambao ulikuwa unafanya, mlitembea naye kwa paa, hiyo ndio anapata anafikiria unaenda kwa paa kwa sababu atatambua wewe ni mpako wa Mungu. Siku ya leo, siku ya leo, mheshimu mtumishi wa Mungu aliyeitwa kwa jina la Mungu. Mheshimu, hawafai, hawafai, mheshimu ni mtumishi.
Asante Bwana.
Hey.
Haleluya.
Nilienda kule kwa Waluya, nikasikia Waluya wanaimba Sodoma muliro kwa hanga alimainga, Sodoma muliro kwa hanga, oile Sodoma muliro kwa hanga, ne haleluya libambwa, oh haleluya lisala. Bwana asifiwe. Hiyo wimbo inasema wakati Lutu alifika Sodoma, alipata upishi mkali kule, alipingwa. Hata aliambia watu wameokoka, walimwambia tunakujua wewe ulikuwa unakunywa pombe, tunakujua wewe ulikuwa kahaba. Hawakujua amebadilika, hawakujua ni nabii, hawakujua ni mpakwa mafuta, hawakujua ni mkombozi, hawakujua amebeba siri ya Mungu.
Oh Yehova takatifu.
Hey, hapo ndio kanisa limefika kuharibika.
Mwami.
Kila mtu aseme, kila mtu anataka asikike. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi amewekwa kando, tunaenda mbele yake, tunataka tuseme, hatujui mahali mafuta ilitoka, hatujui mahali ile upako ilitoka, hatujui huyu mtu bila alikutana na Mungu, hatujui yale Mungu alimwambia. Angalia mahali hapa, ni watu wangapi walikuwa Sodoma?
Safari ilianza. Huyu mama ako kwa msafara. Na ile kutembea kiburi, kutembea madharau. Mpaka watu wanashindwa na huyu mama ametokea wapi? Pengine alikuwa ameenda kwa mjomba, alikuwa ameenda Mombasa. Unajua kuna mama anatoka tu kwa nyumba hata bwana hajui ako wapi. Akipiga simu mteja wa nambari unatafuta hapatikani kwa saa. Sasa atasikia tu huyu mama alienda Mombasa, amekaa Mombasa wiki mzima, amepita, ameenda kwa mjomba Kisumu. Bwana hajui. Huyu mama naona alikuwa hiyo, alikuwa ameenda Mombasa kwa mjomba. Na Lutu aliambiwa wakati safari inaanza, mtu yoyote asiangalie nyuma. Kumbuka Mungu alitaka kizazi chote cha Lutu wasichomeke kwa moto. Ndio alitumana kila mahali. Wasichana walikuja, mabwana wakasema sisi hii ni nchi yetu, hatutoki. Mtu anahangaikia mahali, unamwambia nani toka hapa, songa hapo utabarikiwa. Anasema sitoki, hapa ni kwe. Mungu akamwambia Lutu, akaambia malaika, mwambie Lutu na familia yake ile ambayo nimewekea mkono, wanapoanza safari, mtu yeyote asiangalie nyuma. Mama huyo alikuwa wapi? Akaanza safari, akafika katikati ya safari, akakumbuka ile tabia ya Sodoma ilikuwa imemjaa, tabia ya uchoyo, kwa sababu tunaona angekuwa mahali hapa, Lutu angepika chakula, Lutu angechinja kondoo, angemkataza au watu siwajui. Alikumbuka tabia zile ambazo alikuwa anafanya, akakumbuka ile ulevi, akakumbuka wale marafiki ambao alitembea nao, akaangalia Sodoma. Biblia inasema kuangalia tu, mama huyo hakutii sauti ya Mungu. Mama akakuwa nguzo ya chumvi, hakupatikana mama tena, sasa ni mawe, na mume wake anaendelea na safari. Wapendwa, haijalishi unakutana na vipiga misika, haijalishi umewekewa mpaka, usikuje Gethsemane, anza safari. Hapa ndio kuna uponyaji wako, hapa ndio kuna uzima wako, hapa ndio kuna baraka zako. Wakati mtumishi anainua mkono, mafuta, mafuta inatiririka ramasika kutoka mbinguni, watu wanapona, watu wanafunguliwa. Sasa sitakwambia pokea makali leo, sikwambii pokea makali leo, nakwambia karama. Haleluya! Lutu alikaramia. Umekaribisha watu wangapi kwa nyumba yako? Pengine malaika wanatuma, wanaposema wanakuja, unawafungia mlango, unatuma watoto, mwambie siko, nimeenda Kigoma. Kumbe ni Mungu ametumana, ameona shida, ameona tatizo, ameona moto. Hey!
Takatifu.
Nilijifunza mambo mengi sana kwa huyu, ya kwamba nisiwe mtu wa kuchelewa. Unaweza kuchelewa upate mambo imeharibika. Mama mwingine akasema aliingia kanisani na akaanza kulala. Alipolala anaenda tu hivi akikonga wengine, hivi akikonga wengine, wengine wanashindwa, wanamwangalia tu, wanashindwa juu ni kanisa, hawezi kumsukuma, wakavumilia. We mama kwa usingizi wake, juu amechelewa kanisani, ameingia analala. Pastor akatangaza. Sasa mimi natangaza, tumepewa kati, yule ataleta milioni 5 Ajili ya mjengo. Yule akaleta milioni 2 zikafika mpaka nusu milioni. Mama naye ako tu hivi akisumbua watu wasisikie injili. Ukiona mtu analala na wewe, usikae hapo. Utasikia hii inasema. Utatoka umekasirika kama mke wa Lutu. Ufika hapo mpaka imeisha unapigana. Kwa sababu amekusumbua. Akasikia, nani anatoa milioni 3? Mama kuamua wewe usingizi. Yule akatoa milioni 3, ainua mkono. Mama kwa usingizi akainua mkono. Pastor akasema, mama, mama mbarikiwa, mama mzuri, mama ambao si mchoyo, milioni 3 kanisa inasimama. Mama kuja nyuma mbele, anakuja na makofi na vinanda. Mteule mbarikiwa, anataka kubarikiwa na pasta kwa madhabahu haya. Alipofika wamempigia makofi ya bure. Anaambiwa sasa leta pesa. Anasema mlikuwa mnasema nini? Mimi nilikuwa nimebeba sadaka ya shilingi 50 peke yake. Oh Jesus, usilale kanisani. Usichelewe kanisani. Angalia huyu mama amekuwa chumi kwa ajili ya kuchelewa. Mama hakuonekana. Kile kinanipenda safari, hawa malaika walijua tena huyu Lutu ataanza kufikiria wale wamebaki. Malaika walimwambia Lutu, kuja, kuja, wachana na gari, wachana na mito, wachana na visufuria, wachana na vikombe, wachana na suti, twende kule. Unaenda suti ziko huko, kule unaenda utapambwa kweli kweli kule, magari mazuri yako kule. Wapendwa, hapa mahali umetoka umehangaika miaka 20, hapa kuna ile unahitaji utapata. Mali yako iko hapa, magari zako ziko hapa. Ndio nimesema gharamia upate. Nimekuhubiria kila wakati, pokea, pokea magari, pokea nyumba, pokea kazi, pokea, lakini leo ni gharama. Ruto aligharamia ndio akapata. Unaweza gharamia mpendwa, kama bado ungali unakuza kuza tutambi ndogo ndogo, lazima ugharamie kuacha umtafuta huyu Mungu, maana malaika walitumwa kwa Lutu. Lutu alitakasika, Lutu alikaa kwa maombi, Lutu alikuwa akiita Mungu, Lutu alifanya kazi ya Mungu, alitumikia mtumishi ambaye anaitwa Ibrahim.
Amen. Hallelujah.
Mungu hakumsahau kule Sodoma.
Oh, hallelujah.
Malaika wakajua huyu ataanza kufikiria watu wake. Malaika walimwambia kuja. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wakashika Lutu mkononi, wakamshika, wakashika watoto wake, wakaanza safari. Mama hakuna hapo. Mama na hata simuoni huyo mama. Simuoni huyo mama. Malaika wakamshika, wakamwambia tunaenda na usiangalie nyuma. Wapendwa, malaika walishikilia Lutu, wakampeleka, wakamfikisha mahali anataka, mahali pale Lutu alinawiri pale. Lutu alipelekwa kwa mashamba, alilima mashamba wapendwa, alikula vizuri, alikaa vizuri. Kwa sababu gani? Alimheshimu Mungu wake.
20. Hata sijui mlango hapo. Si ni kweli? Haleluya. Hapa hakuna amen. Bwana asifiwe. Hapa hakuna amen. Hawa walikuwa wageni. Hawakujulikana Sodoma. Hakuna mtu aliwajua. Lakini walipoenda pale, Lutu ndio aliwaona. Si malaika waliona Lutu. Lutu ndio aliona. Unaweza kuona pastor. Pastor anaweza kuona kwa matendo, wapendwa. Akifungua tu wardrobe yake, anaona Sami ndio huyo. Mungu bariki huyo Sami. Akiangalia kwa matendo, anaona Naume ndio huyo. Kwa ile kabati ya vyombo, anasema Mungu Naume huyo.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you.
Huku niambie unakuja. Malaika wanaweka nje, wanakulia nje. Hawakuwa wachoyo kama sisi. Mimi nimepika chakula mpaka niweke chapi kwa mlango. Ndio niweke chakula kwa meza. Mtu akigonga mlango tunafungua curtain kidogo.
Nione ni nani?
Tunaweka chakula jikoni kwanza ndio nani? Hao watoto ndio walikuwa wanakunywa tu chai hapa. Uchoyo ndio ilimuumiza huyu mama. Ndio ilifanya huyu mama hakufika mahali Mungu alikuwa amewaahidi kufika. Na Mungu anatumia mtu. Wapendwa, Mungu anaweza kujaribia kwa ile kidogo uko nayo.
Amen. Takatifu.
Ya pili, ile ilisumbua huyu mama ni kiburi.
Oh Baba.
Haleluya. Kiburi. Walipofika Sodoma, alipata mali mingi, alipata kila kitu. Mama huyu alikuwa anafinya tu kengele, akifinya mahali maji iko, maji inakuja. Akifinya mahali nguo iko, nguo inaletwa tu na mashine, hata anavalishwa. Kiburi ikainuka. Jambo la pili ni kiburi. Jambo la kwanza ni uchoyo. Kiburi ilipoingia, Mungu akamwambia utaona hii vitu ni mimi nimekupatia. Mtumishi, nisome hapo, nisiseme mambo ila iko.
Deuteronomy chapter 8 verse 11 inasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake zinazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapozeeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Bariki andiko.
Soma verse 6. Say 26.
16. 16 nasema, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kujaribu ili kukutendea mema mwisho wako.
Amina. Asante. Huyo mama amepatikana hapo. Alipoenda kule Sodoma, alipata kila kitu. Alitembea kwa pesa, alitembea kwa mali. Ndio hapa anasema, wakati umekula, wakati umeshiba, wakati umepata magari, wakati umejenga nyumba nzuri, umekaa ndani, usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya utumwa. Mimi hukumbuka sana, sitaki kusema wewe. Nakumbuka mahali Mungu alinitoa. Naomba sana nisimwache Mungu.
Amen.
Ninapomwacha hapo hapo tu alinitoa. Tena tu pole pole Tisha mahali pale. Ndio amesema jihadhari sana. Wakati umebarikiwa, huyu mama alibarikiwa, aliona mume wake si kitu, aliona watoto wake si kitu, aliona wazazi wake si kitu, aliona hata majirani si kitu. Angewaona wapendwa angemsaidia, lakini mama huyu kiburi, madharau, wataleta chikasi kwa nyumba yangu, wataleta mende kwa nyumba yangu. Hakuna mtu alikuwa anaingia kwa nyumba yake. Ndio alipata wageni wameingia kama yeye hayuko. Anasema mkumbuke huyo mtu aliyekutoa katika nchi ya utumwa, mahali ulikuwa utumwa gani ulikuwa ndani mpendwa. Pengine ulikuwa unatoka kwa nyumba Friday, unaenda unakunywa mpaka Sunday ama Monday asubuhi ndio unaenda nyumbani. Hujui kazi iko wapi, umeacha kazi, umepotelea kwa ulevi wiki mzima, unatafuta kazini, mke wako anakutafuta, mume wako anakutafuta, akupati. Hiyo ni utumwa. Kuna watu wamekuwa watumwa wa pombe, kuna watu wamekuwa watumwa wa ukahaba, kuna watu wamekuwa na utumwa wa ushetani. Shetani amewatawala, usherati umewatawala, wamekuwa watumwa. Ile dhambi imemweka mbele, hawezi kugeuka akatafuta Bwana. Hasira na chuki zimemweka mbele, hawezi kugeuka. Hata injili inapita, anasema kana kamama kanasemanga nini na kajua. Wewe nijua vile unanijua, lakini nakuleta habari za Yesu kabla siku ya moto, kabla Mungu awashe moto. Moto ambayo iko sahihi, mtafikiria nini? Si moto ambayo ilikuwa Sodoma. Saa ile moto Mungu ameleta, amesema moyo wako usije ukainuke. Ile moto analeta saa hii nikaanza. Mtu tu anauma, unauma tu kidogo umeenda hospitali. Naambia hii kansa yako imefika stage 4. Ilianza stage 1 ikaruka 4. India ndio dawa yake itapatikana. Mlango wa vitu kuisha imefunguka. Hiyo ndio moto Mungu ameachilia. Unaweza kusema hiyo moto sikianza tu mimi nitakimbia Western, nitakimbia Mombasa. Au utakimbia? Anasema ujihadhari, usije ukamsahau mahali pale alikutoa katika nchi ya utumwa. Wengine walikuwa wamefungwa, walikuwa wana nyumba, walikuwa hawajaoa, walitafuta wake hawakupata. Bwana asifiwe. Alipopata Bwana akaona nimefika mwisho. Utafika mwisho. Ndio nimesema kwamba heshimu huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda Pastor Wechuli. Nimekusaidia na mke wako. Anamwamsha mapema, wanabeba chai wanakuja kunywa hapa. Mpaka anakunywa, ananiambia ninaamsha, naambia ni kweli. Sitaki kumsengenya. Kwenda ni kweli. Nafikiria alisoma hii mstari. Hapo mahali tumesoma Sodoma na Gomora. Alisoma ya kwamba huyu ni mke. Lazima asikie sauti yangu. Hata aenda asikie kwa ile pastor atasema, mimi nikienda kumwambia atasema hiyo ilikuwa yako na pastor. Ati pastor alihubiri Sodoma na Gomora, hiyo ni yako na pastor. Anamwamsha mapema. Wanakuja anaimba kwaya na yeye anakunywa chai kwa kando. Mawe leo nitapata, Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sodoma wakati walianza safari, Lutu alipofika mahali walikuwa wanaenda, ndio aliangalia huko. Ila alikuwa anaona ni moshi peke yake. Hakuna mahali ilikuwa inaonekana. Sodoma ilikuwa chifu peke yake. Mungu akikasirika ni mbaya. Ni heri tumtafute Mungu kwa bidii.
Ni heri tulie kwa bidii ya kwamba Mungu nisaidie mahali nimefika. Watu wameishia kwa kulalamika, watu wameishia kwa kulia, hakuna yule atasaidia mtu. Ukikutana tu na mtu anakuambia hata kwamba kuna nini labda na siku mbili, hata kwamba hakuna, usilie, kuna mtu. Malaika walishika Lutu mkono. Hapa kuna mtu anaenda kushika mkono. Kuanzia siku ya leo usilie, umelia ya kutosha. Hapa Mungu ameweka malaika. Malaika wako hapa, wanaanza hapa saa 10 kufanya kazi hapa. Saa 11 watu malaika wako hapa wanafanya kazi. Mtumishi mmoja akatuhubiria katika John chapter 5, huyu mtu ambao alikuwa katika kile kisima miaka 38 si rahisi, akiwa mahali pale. Wapendwa, sikuelewa vile maandiko ilikuwa inasema pale. Nilikuwa nasoma tu kama kawaida, nilikuwa nasoma kama gazeti, nilikuwa nasoma kama novel. Wakati niliingia, nilirudi kwa machozi ya kwamba wakati huyu mtu alipelekwa pale mlango mzuri, alikalishwa mahali pale. Bwana asifiwe. Watu wale walimkalisha walienda, mwenyewe ajitetee, mwenyewe ajisone. Lakini nashukuru miaka zile alikaa pale, nilijifunza kitu ya kwamba haijalishi ile tabu uko ndani, ile mateso unapitia ni ya miaka ngapi, usihesabu miaka hiyo yako ni kidogo. Mungu ametuma malaika leo akushike. Mungu ametuma malaika ati huyo mtu, niliposoma mwenyewe Biblia ilisema kuna wakati maji inachemuka. Sikujua inachemukana, maji inachemuka. Ikishachemuka ndio malaika wanaanza kutipua. Ile kitu nilijifunza, huyo mtu aliogopa. Wapendwa, kuingia kwa maji moto inachemuka kama ile unataka kuweka ukali, lakini unaambiwa wewe mwenyewe ung'ang'ane. Ndio nimesema mpendwa, wewe mwenyewe utatoka kwa ile shida, wewe mwenyewe utajinyanyua, wewe mwenyewe utajifariji. Usiangalie watu, usingojee pastor ati pastor anitembelei, ati bishop anapitanga tu, ati wanaendanga kwenye makali. No, jitetee mwenyewe, jipange mwenyewe, jipange mwenyewe. Maji inachemuka, maji moto, ingia ndani, ingia ndani ya moto. Haleluya! Watu hawataki injili, wanataka injili. Pokea, pokea pesa, pokea gari. Wapendwa, leo sitakwambia pokea, nakwambia wewe mwenyewe ng'ang'ana. Wakati maji inachemuka, kabla malaika washuke waanze kutipua, utakuwa umepona. Ndio hapa hii kisima ni matawi matano, tuko katikati. Kila mtu anapokuja hapa atoke hapa bila alikuja, anatoka ananawiri, anatoka ana drive, anatoka anajenga ghorofa, anatoka hapa ameponywa. Nini nakusumbua? Shida gani uko nayo? Wengine tuko na ugonjwa wetu. Hii ugonjwa yangu ikifika tu siku fulani, mwezi fulani, magonjwa si yako. Ambia shetani leo, malaika wamenitembelea, fanya bidii. Angalia, wakati Lutu alikuwa na sita sita, niende pesa yangu, niende nguo yangu mzuri, niende ng'ombe yangu. Malaika walimshika, malaika walimshika, wakashika watoto wake Lutu na wasichana ndio walifaulu kuingia kwa uzima.
Shika. Ndio huyu mtu alipokaa pale, Biblia inasema maji ilikuwa inachemuka, anaangalia moshi peke yake, anasema mimi siwezi. Unaangalia watu wanabarikiwa, unasema na mimi nilizaliwaje? Siku ya leo ondoa hiyo mithali, ondoa mithali ya kujishusha, ondoa mithali ya kujidharau, ondoa mithali ya kukataliwa. Mtazamia Yesu, tazama mbingu, mbingu imefunguka, angalia hapo, Asante. Haleluya. Asante Mungu. Asante Bwana. Asante Baba yetu. Umetuona Mungu. Umetuchunguza. Umetujua vyema. Haleluya. Ninaomba ukiwa na hitaji lolote, songa mbele tuombe na wewe. Songa mbele. Wanasema mtu mgeni amepata wapi gari na amekuja tu hapa juzi. Na iko vile chetu hakuna mtu atatendana gari hapa. Hakuna mtu atajenga nyumba hapa akae. Amezaliwa juzi, amezaliwa jana. Malaika walimshika Lutu, wakamwingiza kwa nyumba, wakafunga milango. Usiku ule wakabarikiwa. Lutu akabarikiwa na watoto wake wasichana. Mama na vijana hawajatajwa. Ni wewe umekombolewa katika lile boma, mahali pale unafanya kazi ni wewe, kwa nyumba yako ni wewe. Usikate tamaa, usichoke, ng'ang'ana na hiyo safari. Amesema ondoka. Neno ondoka si rahisi. Ya kwamba ulikuwa kuna kitu ulikuwa umeshikilia, kuna mahali ulikuwa unashikilia, unasema hii ni ya kwetu siwache, hii ni ya baba yangu siwache, hii ni ya mama yangu siwache. Ondoka utoke ndani. Haleluya. Asante. Naomba kwao Mungu afungue milango zao, Mungu awafiche, Mungu afungue maisha yao, awatimizie yote wanahitaji. Walikuwa wameshushwa chini na watu wa ukoo wao, ya kwamba hawataolewa, hawatajenga nyumba, wataharibika mjini. Lakini malaika akawatoa kwa nyumba asubuhi, akawaleta mahali hapa katika hiki kisima. Hapa kuna mito za baraka, mito za baraka ziko mahali hapa. Sijaona yule amekuja hapa akatoka bure. Haleluya. Asante Bwana.
Amina.